Basi leo nataka kuongea kuhusu dunia hii. Tuko na mambo mengi. Ukiangalia mbele kuna wengine wanavunjika moyo, lakini mbele tuna matumaini ndani ya Mungu. Katika kitabu cha Yeremiah 29 na mstari wa 11, Biblia inasema, ninayajua mipango ninayowazia, sio mpango ya kuangamiza, ni mpango ya kuwapa amani na matumaini katika siku za usoni. Kwa hii dunia ni vizuri tuingie kwa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unatuhakikishia kwamba mbele iko sawa, mbele iko salama tukiwa na Mungu. Kwa sababu kitu cha kwanza, mpango wa Mungu ni kutupa amani kwa roho zetu, kwa mawazo yetu, kwa akili yetu. Anatupa amani kwa kutusamehe dhambi na hata kutupa tumaini la uzima wa milele. Kitu cha pili, mpango wa Mungu kwa siku zetu za usoni si ya kuangamiza. Yeye ni kutujenga. Dhambi inatubomoa, lakini Bwana anatujenga. Na kitu cha mwisho ni anatupa matumaini kwa siku za usoni. Naomba Mungu azidi kutupa matumaini ya kwamba atatubariki, atatuongezea na hatutakosa chochote. Na zaidi, matumaini makubwa ambayo tuko naye ndani ya Bwana ni tumaini la uzima wa milele. Hata tulipoondoka kwenda Nairobi tulikuwa na matumaini ya kwamba Mungu atatuongoza, na ametuongoza, ametufikisha salama. Kwa kila jambo tuweke matumaini kwa Mungu. Asante sana hiyo kwa kunikaribisha.
Asante.
Na tuombe.
Nashukuru, nafurahi.
Asante. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka mama huyu mtumishi wako, mama wetu, mbariki yeye. Bariki pia na watoto wake na wajukuu. Na kwa neema yako asikose chochote. Uwasaidie na kuongoza hata katika siku zao, wape matumaini na uwafanikishe hata kwa mipango za siku za usoni. Utubariki na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.